Mtazamaji wa CAF TV, leo nipo na Elijah Jeremia, ni mdau mkubwa wa mziki wa hip hop HOP. Jeremia, Kwanza karibu sana.
Naam. Asante sana.
Karibu sana kwenye media yetu ya hapa. Kinachotukutanisha leo ni kwa ajili ya kuelezea mziki mzima wa nini wa hip hop. Yeah. Labda unafahamu vipi unaposikia mtu akiongea swala la hip hop, hasa na ukiangalia jamii yetu kubwa inavyochukulia mziki wa hip hop ni kama mziki fulani hivi wa kiuni, usio na soko, usio na maslahi. Labda utueleze kinagaubaga kunako mziki wa hip hop.
Kwanza watu lazima waelewe kitu kimoja kwamba hip hop ni utamaduni ambao unajitegemea. Kwa hiyo tukisema hip hop, ndio maana nakwambia hip hop ni jinsi unavyoishi. Umeona? Kwa hiyo maisha yetu ambayo tunaishi ni maisha ya hip hop. Mtu atashangaa kwa nini kila mtu anaishi hip hop, si ndio hivyo? Kila mtu duniani anaishi hip hop. Kwa hiyo hip hop ni utamaduni unaojitegemea. Tukisema hip hop
Ni kati ya rapa na MC.
MC kwanza ni mtu anayefuata misingi, umeona, anayefuata kanuni na aina ya uchanaji wa misingi ya hip hop, umeona? Lakini rapa, unajua hata kwenye dance kuna rapa. Rapa ni mtu ambaye hafuati misingi na kanuni za uchanaji wa hip hop, umeona? Kwa mfano tukisema mtu aliyefuzu mafunzo ya upambanaji, sawa, aliyoenda kabisa labda kama ni shule ya upambanaji, si ndio hivyo, akajifunza, yule ni mpambanaji. Lakini hata mtaani kuna wapambanaji, si ndio hivyo? Lakini wale wapambanaji hawezi kuwa wapambanaji kama mpambanaji ambaye tayari ana nini, ana mafunzo.
Ndio.
Kwa hiyo marapa ni wale ambao wana rap tu ila hawafuati misingi, kanuni na utamaduni wa hip hop.
Ah, okay. Hivi na mpaka saa hizi sawa, tuna utofauti gani tukiangalia na nili mziki wa hip hop ulikotoka mpaka hapa ulipofika? Nini kina utofauti?
Kwanza utofauti mkubwa wa hip hop kwa mfano kwa Tanzania nadhani miaka, wengine wanasema miaka ya 70 kwa kufuata historia mbalimbali, wengine wanasema miaka ya 80 ndio hip hop iliingia. Miaka ya 80 of course ndio hip hop iliingia Tanzania, lakini miaka ya 70 ndio hip hop ilianza Marekani. No. Kwa hiyo Tanzania iliingia miaka ya 80. Utofauti wa hip hop ilivyoanza na sasa hivi ni mkubwa sana, kwa sababu hip hop kwanza imechochea maendeleo. Hip hop imeleta lugha ambazo zilikuwa hazipo, imeongeza vitu ambavyo vilikuwa havipo kwenye lugha, kwa sababu ukiangalia hip hop ilivyoingia Tanzania kwa mara ya kwanza, tulikuwa tunafanya sampling. Kwa hiyo tulikuwa tunaiga wenzetu wanavyofanya kule nje. Labda wasanii wa zamani walikuwa wanaiga jinsi wasanii wa nje wanavyokuwa wana rap kwa Kiingereza, kwa wanaiga wanakuja kurap kwa Kiingereza vile vile. Tunaona Saleh Jabir alikuja na kagani mashairi kwa lugha ya Kiswahili, ndio mtu wa kwanza kugani kwa lugha ya Kiswahili, wimbo unaitwa IC IC Baby.
Ah, okay, sawa.
Kwanza kabisa hip hop sio muziki wa kiuni, umeona, na hip hop sio kwamba haiuzi, si ndio hivyo? Wana hip hop wengi wanauza album na wafuasi wananunua na wanafanya vizuri tu, si ndio hivyo? Sasa mtu akisema hip hop haiuzi, haiuzi kwa misingi ipi ambayo haiuzi, si ndio hivyo? Sisi tunachojua ni kwamba hip hop inauza kwa sababu sisi wafuasi na wadau wa hip hop tunanunua album na hizo album zinafanya vizuri, si ndio? Na huwezi kumkuta mtu anafuatilia hip hop ana album, si ndio?
Sawa, tunaangalia kuna watu ambao walianza wameitoa, tunaweza kusema wameutoa mziki wa hip hop mbali mpaka hapo ulipofika. Tunapoangalia kina Disaster, Young Killer, huko nyuma walikuwepo kina Ranga ambao saizi hatunao, sawa. Sasa labda utofauti sawa wa hawa wasanii wetu wa hip hop wa sasa na wale waliofanya hip hop zamani, utofauti wao ni upi? Hapo mwisho pia umalizie kwa ni aina gani ya wasanii unaowakubali wasanii wa hip hop au ma MC?
Ya, nikiangalia utofauti wa wana hip hop wa zamani na wa sasa hivi, si ndio? Kwanza zamani kulikuwa kuna utofauti wa kwanza mimi naona ni kwenye makundi, si ndio hivyo? Kwa mfano zamani kulikuwa kuna makundi kama ya Kwanza Unit, umeona ni makundi ya hip hop ambayo yalikuwa yanafanya vizuri, si ndio hivyo? Kwa hiyo tunakuja kuangalia sasa hivi makundi yanaenda yanapotea, japo kama Tamaduni Music wamepambana, kuna kundi kama hilo la Kikosi Kazi, si ndio hivyo? Ambalo lenyewe ni kundi zuri tu la hip hop, japo sasa hivi naona wamesimama, walikuja vizuri, lakini naona wamesimama sijajua, lakini tunasubiria kama watakuja na album, si ndio? Lakini kitu kingine kuna baadhi ya ma MC wanashindwa kufikiria na kufanya vizuri kwenye uganaji wa mashairi yao. Inabidi wasome sana, kwa sababu pia tukiingia kwenye nguzo za hip hop, knowledge ni sehemu ya nguzo ya hip hop. Kwa hiyo inabidi wawe na knowledge, maana yake wasome sana. Ndio maana unaona Disaster anakuja vizuri sana, kwa sababu anasoma sana na anafuatilia vitu vingi ambavyo Vinahusu mitaa, kwa sababu mwana hip hop yeyote mpaka ili uwe MC lazima uwe unaijua misingi ya hip hop, uwe unaijua mitaa. Usipojua mitaa maana yake wewe hauna knowledge.
Hauna knowledge. Na hufai kuwa mwana hip hop.
Haufai kuwa mwana hip hop kwa sababu huna knowledge.
Okay, sawa.
Unakuwa hujaingia tena kwenye nguzo.
Labda unitajie list yako ya wasanii watano wa hip hop ambao unasema I say hawa hapa mimi ndo nawasimamisha, hata kama ikatokea issue wakawakilishe nje, hawa hapa ndo waende kuiwakilisha nje.
Wapo wengi ambao nawakubali, lakini hao watano nitaanza na Nash MC.
Ndo atakuwa watano au ndo wa kwanza?
Wa kwanza na Nash MC. Nitamweka One the Incredible, Steve Singasinga, Nikki Mbishi, wa mwisho nimweke Disaster Vina.
Disaster Vina. Basi bana niseme nashukuru sana Elijah, nashukuru sana kwa kuja kutupa support yako hiyo hapo. Tutapohitaji muda mwingine tutakuhitaji kwa ajili ya kupiga story kaa hizi hapa kwa ajili ya kuhabarisha umma na kupata nini kinachoendelea kwenye muziki wa nini wa hip hop. Asante sana ndugu yangu.
Asante sana.